Unakaa na ndugu yako wiki mbili hujasema naye. Halafu wengine wanadoea atikisha kufa, ndugu yangu nisamehe, akusamehe maiti. Yeye mwenyewe atakusamehewa. Mrambe nyayo. Sije mfanye hivi, amfanye nini? Fattaqullaha wa aslihu dhata bainakum wa atiu llaha wa rasulahu in kuntum mu'minin. Mwenyezi Mungu anasema tumtii Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama sisi tutakuwa tumeamini kikweli kweli. Unafika na ndugu yako hutaki kuzungumza naye wewe. Hujui kama wewe ni mchafuzi wa mtaa. Hujui kama wewe ni kero kwenye mtaa. Halafu wengine wanakuja kupatanishwa. Mie huyo sipatani naye maisha. Labda afufuke babangu. Utamfufua wewe? Kama babangu atafufuka na mimi nitasema naye. Huna adabu wewe? Humwogopi Mungu? Fattaqullah, mche Mwenyezi Mungu. Mche Mwenyezi Mungu, usifanye mambo kama haya. Haya ni mambo ya watu ambao wakorofi, watu wa motoni ndio wanaofanya haya. Utakubali wewe uwe mtu wa motoni? Muislamu mwenzako, kama tuna ndugu zetu hatuzungumzi nao, basi tuzungumze nao. Hawataki wenyewe, hatuna la kufanya, lakini usione nini wanasema hali haigombi. Muulize hali. Sie kanuna, macha anune, asalamu alaykum. Wewe usichoke hivyo hivyo. Usikae kama wewe hutaki na mimi sitaki, atakutia wazimu. Yeye kesha ugua na wewe ugue. Wewe unajifahamu, asalamu alaykum. Utamtafuta kwa kusalimia, wa kusalimiana naye. Wewe nyamaza kimya hivyo hivyo. Siku ya pili asalamu alaykum. Labda ukuta si mie. Asalamu alaykum. Ya leo hayo. Yeye anaona raha, kumbe shetani anamwambia twende tu. Twende tu. Twende tu wewe. Twende tu. Mpaka atakuja kuambia, mimi niko mbali na wewe. Mimi namuogopa Mwenyezi Mungu. Shetani wakashakuchezea. Mola wa viumbe wote. Kumbe na yeye ndiye. Hiyo ndo hali. Je, wangapi mpaka sasa wanapatanishwa? Hawataki. Wanakwenda madarasani, wanakwenda vyuoni, wanasikiliza mihadhara kila siku, kang'ang'ania mie na yule hatupatani, hata unifanye nini? Mwenye kuwapatanisha watu ana fungu kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na atakayekubali nasaha kutoka kwa ndugu yake, basi huyo vile vile ana fungu kubwa.